Wakati, yani mtu anaweza kuuliza, unapoombea kitu fulani au mtu fulani, ni wakati gani unahitaji kustopisha maombi yako? Ni wakati nimeona kila ambacho ama nimeona matokeo ama ya maombi yangu, mpaka nimeona kila ambacho nilikuwa nataka kwa huyo mtu, ndio wakati naacha kuomba. So kanisa lilipoona Petro, walipothibitisha ni yeye, waliendelea kuomba, wakaachia pale. Haleluya. So kuna wakaenda, kama kuna issue zingine za kuombea zilikuwa. So neno malaika wake ni roho yake, his cost, his cost. Neno roho, neno malaika pale ana maana ya roho yake, roho yake, roho yake. Na ukisikia roho yake, maanake hao walikuwa in mind, walijua kwamba Petro amefanya nini? Amewawa. So wakati mtu anakuambia na kuombea, wakati mtu anakuambia na kuombea, unahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu siye yeye anayeainisha yale maombi yawe na impact kwako. Wakati mtu anakuambia na kuombea, wakati mtu anakuambia na kuombea, unahitaji kumshukuru Mungu. Unahitaji kumshukuru Mungu. Wakati mtu anakuambia na kuombea, unahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu siye yeye anayeainisha yale maombi yawe na impact kwako. Yeye anaomba, lakini hawezi akaainisha kama haya maombi yataleta impact kwako. Kazi yake atakuwa akisalisha nguvu. So bali tumesema si yeye anayeainisha yale maombi yawe na impact kwako, bali ni wewe unayeainisha. Ni wewe unayeainisha kama hayo maombi unataka yafanye kazi, ni wewe ambaye utaainisha, maanake utashirikiana na nguvu za Mungu. So kama mtu anakuombea, yale maombi yanafanya kazi, yanasalisha nguvu. Wakati mtu anakuombea, yale maombi yanafanya kazi na manake yanasalisha nguvu. Sikia mtu anakuombea, maombi yale yanasalisha nguvu, maombi yale yanafanya kazi. Haleluya. Naweza nikasema sasa kwamba kumbe nimejua ndio sababu Petro nani Paul alikuwa akisisitiza sana akisema mfanye nini? Mniombee. Haleluya. Haleluya. Maana alijua maombi yanasalisha nguvu na ana uwezo wa kutumia zile nguvu kufanya kile anataka afanye. Haleluya. Acts chapter 27:21. Safiri kwenye Matendo ya Mitume pale. Matendo ya Mitume 27:21.
21 Inasema, na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, "Wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii."
Hii stories mnaijua. Nimeshaifundisha wakati Paul alikuwa ameshikwa, so alikuwa anapelekwa mbele ya nani? Ya mfalme fulani. So before waanze safari, Paul alikuwa ameshasema kila kitatokea mbeleni. Haleluya. So tayari kimetokea. So anawaambia ingenipasa mnisikilize, si ndio? Maana nilipoongea mkunisikiliza, ilifaa mnisikilize, msikuje huku Krete, si ndio? So Paul alipowaambia, hao ndio walikuwa waamue kama wataenda ama wataenda, si ndio? So uamuzi ulikuwa kwao, wafanyie exercise utashi wao, si ndio? So hao waliamua kuenda. So maana yake wangemsikiliza Paulo hawangepata madhara na hasara hiyo. Unaelewa, Paulo alisema merikebu nini nini, shehena zote hivi vitu zote zitapotea. So maana yake kama wangemsikiliza Paul hawangepata madhara na hasara hiyo walioipata. Sitaki kusoma hiyo nini yote, lakini tumeshawahi nikizungumza hivi tumeshawahi soma. So verse 20, so maanake wangemsikiliza Paulo hawangeingia katika hiyo hatari. Kama wangemsikiliza Paul hawangeingia katika hiyo hatari. Si hata leo tu tunatoa mashauri. Usipotii mashauri yale yanayotolewa utapatana na madhara. Si ni kweli?
So sisi tutasema kama ungetusikiliza, kama ungenisikiliza, au ungeingia katika yale madhara. Haleluya. 22.
22 inasema, sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu.
Sasa nawapeni nini? Naelewa hii ni mfungwa. Sasa injili pate inahubiriwa. Haleluya. Ni nani anafaa atoe ushauri katikati ya watu? Ni mtu aliye na roho wa Mungu, si ndio? Ha? Ya wakati mwingine acha kwenda mahali watu hawajaokoka, alafu unakaa tu hapo hivi mpaka wajui umeokoka, unangojea watoe ushauri. Wasikiliza tu, si ndio? Ukishawasikiliza ukiona mwanya, unasema sasa wacha niwape ushauri. Haleluya. Kwani hukuona ni Elifas? Ayubu, yule kijana mdogo, yule ambaye alingojea wasee kwanza wanene, hii kitu ya piu sijui, akatokea akamwambia, nimesikiliza habari zenu lakini nina mambo hapa. Haleluya. Haleluya. Unajua unafaa uitetee injili. Kulinda imani ni kukaa hapo hapo kwenye hiyo injili, kutetea injili kwamba siku zote ni ya kweli, si ndio? Wewe unaenda mahali watu wanakashifu tu injili, umetulia tu, umetulia, umetulia. Wape muda, alafu unatokea, unachomokea. Naambia wapeni, nipeni ruhusa kidogo niongee. By the way, mimi nina shida moja. Wakati kitu kinasemwa vibaya, huwa nataka tu niinue mkono. Haleluya. Hata kwa tulikuwa by the way nashukuru Mungu. Haleluya. Nikataka kuinua mkono nasema no. Wewe tulia wewe. Tulia Mungu. Haleluya. Maana ukisema Musa alileta kitu kibaya, na Yesu anasema kama mwezi amini Musa, so mtaamini wapi maneno yangu, si ndio? So mtu yeyote aliye kinyume na Musa tunaweza tukasema bado hajaokoka, kwa sababu alitoa wapi injili? Haleluya. So huwezi kuwa kinyume na Musa. Musa ana heshima kubwa sana. Mpaka Musa anawaambia Mungu atawainulieni nabii kama nani? Kama mimi. Haleluya. Msikilizeni. Acha. Musa ni rafiki bwana. Rafiki mkubwa sana wa Yesu. So anasema anawapa ushauri. So ona, nataka kuona kitu verse 22. Picha ambayo tunaiona kwenye verse 22 ni watu. Ni watu tunawaona. Tunaona watu. Hebu sikiza. Sasa nawapeni ushauri. Iweni na moyo mkuu. Kwa maana hapana hata nafsi ya mtu miongoni mwenu atakaye potea, ila merikebu tu. So picha yetu hapa ni kuona watu. Haleluya. Nimekuwa nikijifunza. Wakati najifunza Biblia, ninaona nini? Wakati unajifunza Biblia unafaa uwe unaona nini? Haya. Mpango wa Mungu huko. So wakati Mungu anaanza, wacha tuseme sasa hivi, wakati Mungu anaanza mpango wake, ni nini kilikuwa kwenye utashi wake? Watu. Haleluya. Kwani mpango wa Mungu ulikuwa kwa ajili ya nini? So alipoanza mpango, ni nini kilikuwa ndani yake? So wakati wewe umekaa mahali unaomba, wakati wewe unafanya study zako, ni nini kinafaa kikuwe ndani yako? Watu. Hakuna kumtumikia Mungu nje ya watu, si ndio? Si ndio? Kwa ndio sababu nikasema jifunze kula chakula kingi cha kutosha, kwa sababu kuna watu wanakuhitaji, ama? Haleluya. Ndio sababu ukijifunza vizuri, umeshaisikia kushiba vizuri? Ni nini kama mkulangi vizuri? Umeshakula chakula kutoka asubuhi. Yaani asubuhi umekunywa chai nzito, na yaani breakfast ilikuwa nzito. Ukakaa saa 5 pale ukaingiza kitu kingine. Saa 7 kama kawaida ukaongeza kingine. Ukakaa saa 9, saa 10 uji ikakuja nzuri mno, ukapomoa vikombe kadhaa. Saa 12 tena kitu kingine from nowhere kikatoka, leta. Masaa ya saba imefika ukakula vizuri. So ukienda kulala kwa kitanda unapindukanga tu. Yaani unasumbukana si kwa sababu ya uchovu. Ni kwa sababu umefanya nini?
Umeshiba.
Yaani unasikia tu kutabika.
Umevafili.
Eh?
Umevafili.
Yeah. So yani neno la Mungu nafaa ukule mpaka lifike mahali unasikia kulitapika, si ndio? Yaani ona, unakula neno mpaka unashiba, mpaka unaanza kusema watu wako wapi? Sikai mpaka niwatafute kwenye wako nipate. Yaani ukishasema na watu unasikia kama chakula kimepunguka. Si ni kweli? Haleluya. So unakuwa wakati unajifunza Biblia hapa, jifunza kwa sababu ya watu ambao wanakungojea. Usijifunze Biblia ishie hapa. Haleluya. Yesu alipokuwa anawafunza wanafunzi wake 40 days baada ya ufufuo wake, Yesu alikuwa, kilichokuwa in mind ya Yesu ni nini? Watu. Ndio kwa sababu mwisho wa mafundisho ya siku 40 akawaambia aje? Nendeni. So alipokuwa akiwafundisha, lengo lake walikuwa ni watu. Haleluya. Na si watu tu, ulimwengu wote. Haleluya. Tuko pamoja. Yohana anasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu haichukuae dhambi ya ulimwengu. So kazi Mungu ndani yake, utashi wa Mungu ni watu. Haleluya. Hayo, hebu sikia. Kama so Mungu minus, sijui nitasema Mungu minus watu, kuna Mungu. Kama hakuna watu kuna Mungu. Kwa hiyo hayuko, ako wapi? Haleluya. So kama watu wako, Mungu yuko. Si ndio? So kama hakuna watu, kwa nani atamuita Mungu? Nani? Anajiita Mungu wa nani? Si ndio? So anajiita Mungu kwa sababu kuna watu. Haleluya. Hebu nikuulize wewe, sasa wewe, wacha nitumie wewe. Hivi karibuni utakuwa mfalme, si ndio? So sasa wewe ni mfalme. Kuna watu unawaongoza mahali. So hatuwezi kukuita wewe mfalme na hata huna ufalme, si ndio? Lakini kuna wakati utakalia mahali unarulu watu, si ndio? Huwezi ukaitwa mfalme kama kuna watu unawaongoza. Una mchungaji. Kwa hiyo kuna mchungaji, unajiita mchungaji na una kondoo. Unachunga nini? Si hata kwa nyumbani ukiona mtu ana kondoo unamuita nani? Kwa sababu ana kondoo anachunga. Haleluya. Haleluya. Dekla, mambo. Sister Jackie, hi. Eh? Haleluya. So nataka kuone Mungu anaacha ya watu, si ndio? Ndio sababu ushauri ambao Paulo anatoa, uangalie moto kama iko karibu kuisha ndio tubadilishe mapema. Mungu anatoa msaada kwa watu. So anasema hakuna mtu hata mmoja atapotea kwenye merikebu, si ndio? Hakuna mtu hata mmoja. So hapo ukiangalia tunaona watu sehemu shehena, shehena silikuwa ndani ya merikebu. Shehena silikuwa ndani ya merikebu. Paul anasema shehena na merikebu tu ndio vitu sitafanya nini? Sasa nawapeni ushauri, weni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi ya mtu miongoni mwenu itakayopotea, ila merikebu tu. Hiyo merikebu sikulikuwa na shehena ndani, si ndio? Silikuwa na misiko. So manake shehena pamoja na misiko wasitaonekana. Tuko pamoja. Lakini ndani ya merikebu kuna misiko na kuna watu. Lakini watu ndio watafanya nini? Wataokolewa. Ukianza huko nyuma alipokuwa anaona haya mambo alisema hata misiko merikebu zitapotea, si ndio? Pamoja na maisha ya watu. Lakini mbeleni, kwa sababu Paul baada ya kusema neno la ushahidi wa ndani, kutumia ushahidi wa ndani, alikuwa akiendelea kuomba, si ndio? So kwa sababu wako kwenye safari. So alipokuwa anaendelea kuomba, Inabidi Mungu anaingilia. Haleluya. So Petro hakuona, not Petro, mnanirekebisha hapo, Petro amekwama kwa akili zangu. Paulo kutoa neno la ushahidi, yani kutumia ushahidi wa ndani kuona, akasema merikebu, shehena na watu vitaangamia, yani watu watapoteza maisha. Hakukosea. Haleluya. So aliona vyema, lakini aliomba, si ndio? So inabidi supernatural power zitokee. Tuko pamoja? So kuona kwamba fulani ataangamia, unaweza ona fulani atakufa, si ndio? Lakini ni hatua gani unachukua? Unaweza niambia unasafiri, ama nimeona unasafiri, lakini hiyo safari itaangamiza watu mpaka na wewe. So baada ya kuona tafaa tufanyeje? Tuache ukufe. Niliwaambia kitu hivi, wewe Kristo aliyeshinda mauti anakaa wapi? So naweza nikaona mgonjwa ambaye tumeenda kumwombea, nikaona kabisa hata survive, atakufa. Lakini kwa sababu nina mamlaka juu ya mauti, naambia mauti, nimeshakuona. Fanyaje? Jipe tu shughuli. Huyu bado anahitajika wapi? Duniani. Tunamhitaji. Amewekwa kwa ajili ya watu wengi. So wewe kwa sasa hauna kazi. Wewe jipe shughuli. Mauti anasema ni sawa. Tuonane. Ndio sababu kuna issue zingine zinakuja kwenye maisha yetu, wewe unawaja tu zinakuja, alafu unaanza kuzikumbatia. Issue inakuja, yaambia nimejua kabisa umeshaingia. Lakini nakwambia hivi, si hapa. Ulikosea mlango. Ulikosea mlango. Haleluya. Ulikosea mlango. So kabla hujaketi uanze kufanya kazi unayotaka kuifanya. Can you stand up? Out! Na sikupembeleza. I say out! Inaondoka pole pole naenda. Nabaki na amani zangu. Haleluya. Usikumbatie vitu. Unaona inakuja kabisa. Niambie, kweli naona umeshaingia. Lakini kazi zako si humu. Umeingia mahali ambapo hapakufaa uingie. Sasa mambo ni mawili. Kama hutaki mambo mengi, just go. So, hebu nikuulize, mtu akija ataka msengenye mtu, kaona kwenye anaelekea ni kusengenya. So unajua wewe ndio unaweza kubali msengenyane, msengenye mtu. Lakini kama hutaki unamwambiaje? Brother, nimekusikia vizuri kwenye unaenda, kwenye umetokea na kwenye unaenda. Lakini mimi nasema hivi, naona kama ulikosea. Umekuja kwa mtu wrong number. So tafadhali, na hayo mambo yako. Wewe jipe. Hiyo ndio Petro anasimama na ujasiri, anamwambia Simioni, wewe na nini? Hela za kwako. Potelea. Hawa watu tutaona wapi kanisani leo? Haleluya. Na hili ndio kanisa linakuja kufanya haya yote. Kanisa la siku ya leo. Haleluya. Ni wakati wetu. Ni wakati wetu. Ni wakati wetu. Haleluya. Unaleta, ninahubiri injili mpaka imekuingia, ukaleta milioni za pesa kwenye pulpit. Alafu niwaambie simama hapo kwanza. Ni saa nini? Yaani pastor, vile unahubiri nataka tu upako wa kuhubiri kama wewe. Wewe na hela zako. Potelea mbali. Nakupa ushauri. Nenda kaa chini, ujifunze injili. Mimi nimejifunza injili miaka fulani ndio naona mambo haya. Hizi supernatural powers hazitokei tu humu. Hii miujiza unayoiona haijatokea kwa sababu nimelala nikaamka, nilala nimeshiba nikaamka, no. Ni kwa sababu nimeketi darasani. Na hichi ndio kitu naomba kwenye maisha yangu. By the way, mimi nimetamani miaka mingi kwamba niwe nikiprophesy. Nilitamani kutoka kitambo. Nimetaka shortcut. Tukiwa Kangemi, si kuna nabii mwenye amekuwa Kangemi ni wewe. Tukiwa Kangemi last. Nilikuwa hata anakuja naenda kwake namwambia pastor, nataka kuniombee, nataka kwanza nataka niwe nikitabiri. Matthew, kama kuna kitu nilitamani is to prophesy. Yaani hata kama ungeniambia shortcut yote ningeweka bidii.
So nilijaribu kumwambia niombee nipokee upako wa kuprophesy, nakuta bado haikaikai sawa sawa. Kila wakati angekuja, hicho ndio kitu. Hata yani hicho ndio kitu. Haleluya. Lakini kuna kitu ambacho baba aliyenizaa katika wokovu wakati mmoja akiniombea tukiwa kwenye kanisa, tulikuwa tumekutania kanisani, sio ilikuwa siku gani, tulikuwa tunaye wawili. So alipokuwa naomba akataja kitu chenye moyo wangu umetamani. Haleluya. So alikuwa akiniambia kila wakati kwamba utakuja kutumika sana katika eneo fulani. Lakini unasikia moyo wako unasikia vizuri. Haleluya. Sasa nimeona it's better ndio kuja kuprophesy. Ni vizuri uwe rooted katika injili. Iwe ni injili itakusukuma, si ndio? Maana kuna manabii wengi leo wamelala, wameshiba, wameshiba, akaamuka, akaanza kutabiri. Utakuta anatabiri vitu vingine viko sawa, vingine viko nje kabisa na neno la Mungu. Alafu watu wengi wanamwakika. Hebu kama nyinyi ni mashahidi, mnataka kuona kuna manabii Kenya. Kuna watu kadhaa uliwaona waliamka na, by the way, we are going far. Kuna watu niliwaona walianza na misisimuko. Anatabiri kidogo kidogo mpaka na jeshi la watu sasa wana, yaani mtu kaamuka tu kidogo kidogo ameanza kutabiri, amejaa watu, miujiza na leo hii nawatafuta hata YouTube hawaonekani. Leo hii mtu anaweka crusade yenye ilikuwa imemjaa watu, huoni mtu. Hata ukipita na ubiri usikii mafuta yoyote, kuko tu. Maanake kuna kitu kilikuwa kinamsukuma, si pendo la Mungu, si kwa sababu alikuwa amejifunza Injili, alikuwa na lengo lake. Haleluya! Mimi na lengo la watu, Injili siachi mpaka ifikie watu. Haleluya! Ndio sababu by the way mimi sina haraka. Wao wawili, wao watatu, jifunzeni, si ndio? Kuna siku moja hao watu ambao tunataka mamilioni ya watu watakuwa wamejaa. Utakuwa unafundisha nini kama huku kuchucha kuwafundisha? Farao aliambiwa na Yusufu ndoto yake, akaambiwa weka chakula cha kutosha. Haleluya, kwa ajili ya watu. Nami nakwambia weka chakula cha kutosha, kula ushibe, ushibe. Kuna wakati utakuwa unakawa. Haleluya, jiweke chakula cha kutosha. Saa hii ukianza kuprofesai, utaprofesai vizuri kwa sababu neno la Mungu linakuongoza. Mtu akijaribu kupima pima ulichokisema, anakiona kimetawaliwa na neno la Mungu. Kuna vitu vinasemwa leo. For example, sasa itakufaidi nini? Wewe unaamka tu, umeanza. Dada simama. Simama pale. Nguo uliyofanya ndani ni kala nyekundu. Dada anasema ni kweli umesema. Prophesy pastor. Sindiria yako ambayo umevaa ina mashimo mawili. That is what? Inajenga nini mwili wa Kristo? Si ndio? Hata kama unasema ukweli, inamsaidia na nini? Na ndio nini hiyo? Kuja kuambia utapata visa ya kwenda ng'ambo, ndio nini hiyo sasa? Haleluya. Haleluya. Tunahitaji neno, si ndio? Neno la Mungu litasalisha kila kitu ambacho tunakihitaji. Na, by the way, mimi nimetamani sana mhubiri ambaye ataniambia moja kwa moja, na ni kitu nilitamani kutoka kitambo. Ataenda tu moja kwa moja aniambie, ukitaka kusikiliza sauti ya Mungu hivi ndio huwa inakuwa na inakuwa hivi na inakuwa hivi. Sikuwahi ona. Wahubiri wengi wanasema tu sikiliza Mungu anasema nini, ufanye kile Mungu anasema, lakini amekufundisha namna ya kusikia sauti. Ndio sababu tulikuwa huko nyuma tulikuwa na msisitizo. Unaambia watu unaona nguvu za Mungu ndio hizo, ndio hizo, hata wewe mwenyewe huoni. Hata wewe huoni. Haleluya. Eh? Yaani hatuhitaji kwenda gizani. Sisi ni watu ambao tumejaa nuru, si ndio? So neno la Mungu chochote ambacho ndio nikawaambia hivi, watu leo wanataka kuishi miaka midogo. Lakini Paul anasema Ningetaka niondoke, lakini kwa sababu yenu siendi. Haleluya. Kwa sababu yenu sifanyi nini? Siendi. Kwa sababu Paul alikuwa amekomaa, sasa ana uwezo wa kuhudumu mambo ya rohoni. Ndio sababu nikakwambia wakati itafika katika ukuaji wako uanze kuhudumu mambo ya rohoni. Nakwambia utoki. Utakuwa unasimama hapo na confess, unaambia hapa, yani niko hapa duniani naitwa siondoki. Siondoki. Haleluya. Ni faida, ni uzuri kutumia, yani wakati unahudumia watu kwa habari za mambo ya rohoni. Haleluya. Unahudumia watu mambo ya rohoni. No struggling. Haleluya. Haleluya. Sio ni shahidi. Kuna mahali tulikuwa, is a prophet, lakini wachawi walikufa. Kwa hiyo ulikuwa nani shahidi? Prophet alikuwa wachawi kweli kweli. Wachawi. Haleluya. Nabii anatabiri anasema, yule mchawi wako utasikia habari amekufa. Sasa wakati umeshawahi jua kuna watu kwenye maisha yetu ni kama mwiba, lakini akifa leo umeingia sana. Atakufanya uhangaike, ukaramike kwa sababu ya yale mataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sina by the way, tulikaa tu kama tuko na ilitupita off guard. Tufanyeje?
Nilitoa kitabu nikajaribu kuandika nikarudisha.
Na pia nakwambia kazi yangu is to prophesy. Tulijifunza kazi ya nabii, anahitaji ku make sure anafundisha watu mpaka wajue kumsikiliza Mungu kama yeye. Ndio wakati ninapokuambia niombee. By the way, chochote ambacho ninapoendelea step, ni ombi langu hiyo step nimefika, nataka na wewe mpaka ufike pale. Haleluya. Ikifika mahali, yani ile level na level na level, mpaka unafika mahali kama mimi nafika mahali naona life. Natarajia na wewe uone life. Haleluya. Mbinu ambayo nimetumia nitakupatia na wewe hiyo hiyo. Utakaa hapo paki gizani tukisema kwamba malaika wako hapo wamekaa hapa, wewe waoni. Tukisema malaika wako hapo wanakaa, hata unafunguka macho naona. Elisha, anaitwa Elisha. Akaambia Gehazi. Gehazi anamwambia tumesugua na jeshi sana, tatu tutaoa leo. Akamwambia no, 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 no. Walio pande yetu ni wengi. Oh, baba fungue macho na aone. Haleluya. Akaona jeshi kubwa. Haleluya. Kila ambacho mchungaji anaona hata wewe unahitaji kuona. Haleluya. Sasa sio tunasema malaika ndio huyu amekaa hapa. Wewe ni kama uko ugenini. Ukisema malaika yuko hapo anakaa, hata wewe macho imefunguka unafanya nini? Unamuona. Haleluya. Hata mimi nimemuona. Nimemuona. Tuna malaika kanisani. Haleluya. Supernatural lazima zitafanyika kwenye maisha yetu mbaya mbovu. Haleluya. Hii si mchezo by the way. Na si hadithi za bunuwasi, real, real. Haleluya. Real. Kuna mhubiri mmoja nilimsikiliza akasema hivi. Kuna wakati aliombea mtu ambaye mfano kipofu. Nampa mfano. Kuna wakati sisemi aliombea kipofu, maana sikumbuki vizuri alisema aliombea nani, lakini kulingana vile aliomba ni mfano kipofu. Aliombea kipofu hakuona. So hakukata tamaa, aliendelea kujifunza. So anasema kuna level alifika akahisi ndani yake, sasa huyo kiwete akiletwa hapa hakika ataona. Nasema hivi, kuna vitu leo hata kweli ukiangalia unaona uwezi, si ni kweli? Lakini kuna wakati unajua saa hii ukiletewa maiti hapo hata utatoroka. Lakini kuna wakati itafika maiti yakiletwa unaona uwezekano wa kufanya nini? Kuamka. Haleluya. Anasema alipoona uwezo wa kuponya huyo mtu akawaambia sasa mnaweza mleta. Sasa nahisi ndani yangu kuna huo uwezo wa kumwamsha pale. Haleluya.
Hivyo ndio nataka tufike, tuone kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa hivi unaona uwezekano, unaangalia unasema haiwezekani. Haiwezekani. Lakini ufike mahali useme inawezekana. Leteni wagonjwa, si ndio? Haleluya. Hebu niwaulize, niwape mfano the prophet Kenya yule ambaye huwa na yote wanatembea kwa mikutano yake. Mimi sitaki kusema ni fake. Wale wanasema fake, mimi sijui. Mimi kwani kila kitu cha kinakwanga fake, hakuna siku kinakuwa cha Mungu. Sasa shetani ndiye anataka, shetani anataka ulemae, alafu tena anakutoa kwa uleme, unini, ulemavu. So unaona huyo mhubiri ana huo uwezo, si ndio? Yaani ana uisi ndani yake. Amefika kwenye level anajua akipita mahali, kama ulikuwa kiwete, ukijigusa kwa yeye unaanza kusema nakaa kama anatembea. Haleluya. Yes. Nataka ufike mahali uone ndani yako kuna uwezekano wa mambo makubwa kutendeka kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mambo ya Mungu si mambo ya watu wengine, ni mambo yetu ya watu tulioamini Injili. Si ndio? Ni mambo yetu. Ni mambo yetu. Tufike mahali supernatural power ikuwe ni kawaida zetu. Mtu anakuja kipofu kanisani mpaka anatoka kipofu. Kama ametoka akiwa kipofu, mleteni tena. Mleteni tena. Haleluya. Mpaka aone, si ndio? Yes. Mpaka aone. Mpaka afanye nini? Aone. Bwana Yesu asifiwe. So, tunaona kwamba nafikia muda hata umetuishia. Kuna kitu nataka tuone hapa kidogo. Hebu ona, watu walikuwa ndani ya merikebu. Hebu sikia statement ya Paul 22. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Hiyo inaingia akilini. Wewe unajua merikebu inatembea wapi? Barabarani. Merikebu inatembea barabarani. So chukulia bahari, mko katikati ya bahari, lakini ati mnaambiwa kweni na moyo mkuu. Unajua sasa mko kwenye hata, alafu kweni na unaona kuna tumaini, kweni na moyo mkuu, merikebu itapotea, lakini hakuna hata maisha ya mtu mmoja itaokolewa. Sasa unajiuliza hao merikebu itapoteaje na sisi tuko ndani? Sasa ikipotea inapotea na si? Haleluya. Wewe nikuulize, uko kwenye ndege uko juu, alafu unasikia pale zinatolewa, mnaambiwa mafuta kwisha, na mko juu, yaani mko juu. Sasa hapa mnaambiwa, yaani nataka kuchukulia na watu wawili, mmoja anasema sasa, yani mnaambiwa pale sasa sai kila mtu aombe maombi ya mwisho. Alafu unasikia sauti nyingine ndani yako inakwambia, waambie watu iweni na moyo mkuu, hapana hata mtu mmoja, hakuna nafsi yeyote itapotea kwenye ndege hii. Wewe unaniambia ukiambia watu watakuelewa? Watakwambia hata utaweza pigwa silaha. Wewe huoni tuko juu kabisa, mafuta imeisha, ndege imeanza. Unajua sasa hivi naongea chini. Wamejua, so unajua ndege inakuwa connected. Inakontroliwa kule chini. So wanasema hawa kwisha. Hapo naambia watu na watu wamejua kwisha. Alafu unajua sasa hii una mambo hayo unaongea, ndege inaenda hivi. Kila mtu wanalia, wameshika mioyo mikononi. Unasikia wengine wanasema, Baba katika jina la Yesu, nichukue, nichukue, nichukue. Alafu naambia tulieni, kuweni na moyo mkuu. Ndege itapotea, lakini hakuna hata mtu mmoja kwenye hii ndege hatapoteza maisha. Wewe unafikiri atabaki salama? Hicho ndio Paul alifanya. Wamo humo, merikebu inaenda, watu wameingiwa na wasiwasi, sasa wanajua sisi kwisha.
Alafu anamwambia iweni na moyo mkuu. Haleluya. So kwa kawaida ni jambo ambalo kweli aliwezi ingia kwenye akili. So hiyo haileti maana. So watu wataokolewaje wakati ambapo merikebu tayari ndio imewapepa? So shauri gani Paulo alipeana? Alisema iweni na moyo mkuu. Ndio shauri la Paulo. Iweni na moyo mkuu. Hebu soma 23 na 24. Nataka tu tafute mahali tumalize. 23 na 24 inasemaje?
Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami, akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe.
Tumpigie pika makofi kwa ajili ya hili, ni nzuri sana. So Mungu amekusudia uende hubiri Injili. Mawimbi yamekuja, mambo yametokea. Bwana anakuambia usiangalie hayo, si ndio? Tazama mbele. Haleluya. By the way, kuna wakati mwingine huduma tunapata challenge. Angalia mfano, umekuwa na mtu anacheza keyboard, alafu ghafla kuji, hasemi chochote, ukimsalamia no response. Hata kama si mtu anafaa aseme, si ndio? By the way, kazi ya uchungaji Matthew kina Joshua, jifunzeni. Unaweza ingia kwa huduma ukafikiria tu mambo, wewe Sister Caro, wakati umekuwa kwa uimbaji umeona ni rahisi. Ulianza, kwani mlianza vile mko, si mlikuwa wengi? Wengine wanatoka tu. Mpaka unashindwa sasa, huyu kabisa anatoka, nani kamkosea? Ameona nini katikati yetu? Hasemi hata, mpaka unashindwa nini hii? Joshua ni shahidi. Tangu tuanze huduma, challenge zenye tumepitia, mpaka unafika mahali unalala kichwa kinakaa kama si cha kwako. Unajiuliza niache? Kwa nini hii inafanyika? Kesho mtu yuko, kesho nyingine umuoni, hata asemi, hakuna uchamkosea, lakini ghafla tu ameendanga tu hivyo ametulia. Wewe unakutana tu na yeye kabisa, raha zake tu. Si rahisi. Kazi ya Mungu, mchungaji anafaa kuombewa sana, si ndio? Kuna wakati nimeshaiombea Karo kitambo sana, si kama anaweza kimbia kwamba unahitaji mtu ombeange, tusiweke focus kwa watu. Kwamba so unajua ukiweka focus kwa watu, elewa kwa muktadha wangu vile naongea, ukiweka focus kwa watu namna kwamba watu msaada kwangu, inamaanisha akiondoka utaumia sana, si ndio? Wakati mwingine unafaa ufike mahali kama mtu ameondoka, pato paki pale pale, si ndio? So unajua, yani focus kwa watu, unataka wingi wa watu. Unajua kama umefocus wingi wa watu, yani utumishi wako unataka watu wengi. Hebu chukulia wakati walikuwa watu 100 wakatoka 20 ghafla. Utapelekwa ICU. Haki utarudia ICU. Ghafla wengine 20 hawakuji. Ukiwa huko ICU unasikia kwa umbali wengine 20 hawakuji, unaendelea kulazwa.
Ila naweza kufa.
Si unaweza kufa. Maana kama focus yako ni kanisa liwe na watu wengi, yaani wewe hutaki kumind kila ambacho wanajifunza. Wewe kazi yako ni kuona watu wamejaa. Ili unajua kuna mtu anapiga hesabu by the way. Fungu hao watu wote kama wanaweza pata kazi 10,000 10,000. Kila mtu tu apate kazi 10,000 10,000. Fungu la 10 ni elfu, elfu, elfu. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kila mwezi hizo ni pesa ngapi? Kwa watu wangapi? Kama ni watu 100, na kuna Thanksgiving bado hazijatolewa, ni fungu tu la 10. Aya, kama ni watu elfu, kama ni watu 500, ngiri moja moja. Unaona mahesabu ambayo watu hupika. So atakuwa akiweka bidii watu wafanye kukuja wapi? Alafu ngiri atakuwekea bidii ya kuombea kazi utapata. Hebu niambie sasa, hii nimelimit tu 10,000, lakini chukulia wale tuko hapa. Unafanya kazi 20,000, 20,000, 20, 20 kila mtu.
Hizo ni thao ngapi?
24,000.
Mbili mbili, 24,000 per month. Sunday nyingine. So mkiwa zaidi ya watu 100, 2,000 mbili.
200,000.
Kesho kari Prado nimesimamisha pale.
Watu
Sasa hiyo natembelea pembe iko wapi? Sasa hiyo najipika kifua. Sitaki kumind watu wanajifunza nini. Ni kukuja tu kanisani na kwambia kuna watu kama 50 hapa, naona laana za kwao zinawaandama. Unahitaji kutoa sacrifice. Na unajua fungu la 10 tayari hilo liko in my mind. Fungu la 10 hilo si mnaelewa. Kuna watu hapa nimeona wameanza kupunguka sana kwa kutoa fungu lao la 10. Bwana ananiambia amewapika na laana na mnahitaji kukomboa zile ambazo hamjatoa kule nyuma. Ndio mwanze. Sasa mimi nitakuwa ni hela tu. Nitapatilisha maisha kabisa, si ni kweli? Lakini sina haja na mioyo ya watu. Lengo langu mnaponiombea niendelee kuwa na haja ya mioyo ya watu, hata kama ni watano, hao ndio watabadilisha ulimwengu. Haleluya. Hata nikifika mahali niende, Yesu atasema kazi uliyoifanya ina ujira, si ndio? Kazi yako, kazi yangu ikipimwa haitateketea. Haitateketea. Uliokuwa na watu 1,000, watu 5,000, lakini unachowafunza wakati kitapimwa hiyo kazi yote kabisa inateketea. Mpaka mtu, yani una kanisa la watu 5,000, lakini mtu inzi ikikuja anaikemea shentu wa shetani, inzi. Akiona nyuki kaingia kwa nyumba, kwenda kwenda, shindwe kwa jina la Yesu, shindwe, nimetumiwa majini. Yaani watu wanaishi kwa hofu, hawajui waliokokaje, hawajui Mungu yuko wapi, wako tu, lakini wanaenda kanisani. Ni mbaya sana. Haleluya. Joshua, msiwe na hiyo focus. Kuwe na focus, hata kama utakuwa na watu watatu, kusanyika na wao, wafundishe kweli ya neno la Mungu. Hao watu wataeneza injili. Haleluya. Hao watu watakufalisha hao kupitia injili. Mtu ataangalia atasema haya ni matunda ya mtu fulani. Haleluya. Leo hii tunaona matunda ya Paul aliyoifanya leo. Haleluya. Paul amefanya watu wengi wamesimama. Tunaona matunda ya Musa. Haleluya. Musa alidharauliwa, alionekana mtu ovyo. Waisraeli wanafika wamali wanamwambia hata tuendi tena, sasa ni mawe tukukoroke wewe. Tulikwambia usitutoe huko, ulifikiria utafaulu na huduma hii yako wewe. Angalia sasa vile kumekuendea wewe Musa. Bwana anamwambia jipe moyo mkuu. Haleluya. Utashinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Utashinda kwa jina la Yesu. Sema Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa.
Mungu yuko hapa.
Naona niachie hapa. Naona niachie hapa. Wacha tulikuwa tumesoma 20, 23 na 24. Hebu andika kwa nini Paul aliwapa ushauri. Kwa nini Paulo aliwapa ushauri? Kwa nini Paulo aliwapa ushauri? Kwa sababu alisimama kama mhudumu wa Injili. Ni kwa sababu alisimama kama mhudumu wa Injili. Na kuna uwezekano mkubwa kabisa kwenye merikebu Paul peke yake ndiye aliyekuwa mhudumu wa Injili. Wengine wote walikuwa ni watu ambao hawajaokoka. Paul ndiye alikuwa pale mhudumu wa Injili. Na lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba lazima afike apeleke ujumbe. Haleluya. Apeleke ujumbe. So alisimama kama mhudumu wa Injili. Ukiona mambo inaenda vibaya, simama kama mhudumu wa Injili. Ukiona uko kazini Matthew, kule kazini kwenu mnaona mambo hayaendi sawa sawa, mmekusanyika group la watu ambao wameamini, wengine hawajaamini. Simama kama ukiona wanaongea mambo ya kushindwa, mambo ya kutoamini, simama kama mhudumu wa Injili, waambie inawezekana. Kuna supernatural itatokea katikati yetu, msikate tamaa. Haleluya. Tuendelee kufanya kazi. Usikose kuja kazini, msikome, tuendelee kuchapa kazi. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mordekai lazima wasaliwe katikati yetu. Watu waliobeba kibali cha Mungu, akina Esther. Haleluya. Esther wako wapi leo? Esther wako wapi leo? Wewe, Esther wako wapi? Umepitishiwa kwa shule wote, Esther ako wapi? Yaani kama ni kusoma mmesoma kitu kimoja, lakini wewe unaibuka mshindi, si ndio? Yes. Unaibuka mshindi. So Paul alisimama kama mhudumu wa nini?
Injili.
So Paulo alikuwa anapelekwa huko ajibu mashtaka. Alikuwa mfungwa. Alikuwa anapelekwa kwenye walikuwa wanaenda ili apelekwe ashtakiwe. Ajibu mashtaka. So Paul alikuwa ni mfungwa lakini alihubiri Injili. Alikuwa anapelekwa huko Rumi kwa sababu alikuwa amekata rufaa. Unajua Paul alishikwa mara kwa mara. So Paul alipokuwa gerezani alikata rufaa